Shukuru sana wageni ambao wamekuja kututembelea leo. Kwetu sisi tunachukulia kwamba hili ni jambo kubwa sana, na kwa niaba ya uongozi wa wilaya, kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yote, tunashukuru sana kwa wao kufika hapa. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya msaada ambao wamekuwa wakitupa. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuona namna gani tunaweza kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa maana ya kuongeza mashirikiano, na hii pia ni matokeo pia ya yale ambayo Mheshimiwa Rais anayasisitiza. Kwa hiyo watu wa EU kuja hapa ni sehemu ya matokeo makubwa yanayotokana na ushirikiano huo. Lakini pia sisi Kigamboni ni wilaya ambayo ipo mjini, lakini ni wilaya ambayo pia ina wananchi wanaoishi maeneo ambayo ni kama ni rural kidogo, semi urban, labda nani. Ukijaribu kuangalia wao wana mazingira pia ambayo yanahitaji usaidizi huu ambao wenzetu wameufanya. Lakini kingine kikubwa sana ni kwenye hii uhifadhi wa mikoko kama sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na uhifadhi endelevu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kama ambavyo wao wamesema kwamba wamekuwa wakisapoti hiyo kupitia uchumi wa bluu, lakini maeneo mojawapo ni swala hili la kuhakikisha kwamba wanazingatia kwenye maeneo ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kwetu sisi tumekuwa na manufaa makubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu wamekuja na mpango wa kutoa mizinga bora ya kisasa ambayo mizinga hii itakwenda kuongeza uchumi wa wananchi wale ambao tumesema ni wananchi wa chini. Kwa hiyo kwetu sisi pia tunaiona hii ni fursa kubwa na tunaona ni mchango mkubwa sana kwao. Lakini tunaendelea kuwaomba waendelee pia kuangalia maeneo mengine ya kusaidia kwa sababu bado uhitaji upo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba sisi tunawaahidi kwamba tutahakikisha kwamba kile ambacho wamekifanya kitakuwa endelevu, kwa maana ile sustainability ya kile ambacho wao wamekiwekeza. Sasa mwisho niseme tu naendelea kuwakaribisha na tunawashukuru kama nilivyosema kwa yale mambo ambayo wametufanyia, na tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano.
Diomedes Kalisa ni mratibu wa mradi. Tumekabidhi mizinga 50 na vifaa vingine kwa ajili ya wakulima ili kuwasaidia katika shughuli zao za ufugaji wa nyuki. Na lengo kubwa ni kuwasaidia ili wabadilishe namna ambavyo wanafuga nyuki, lakini hasa kwa ajili ya kulinda mikoko ambayo wamekuwa wakitegemea kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa kwa kutumia vifaa hivi ambavyo wamepewa leo, ni matarajio yetu kwamba badala ya kuendelea kukata mikoko na kuchoma mikaa, basi watafuga nyuki ili wapate asali waweze kuuza na kumudu maisha yao. Lakini wakati huo pia asali ni lishe bora ambayo itasaidia kuwafanya wawe na lishe bora pamoja na watoto wao. Na hivi vifaa ambavyo tumevigawa kwa hapa Kigamboni ni pia vitaenda kugawia katika hizo wilaya zingine 6 ambazo ni Kilosa, Kilolo, Mbarali, Karatu pamoja na Same. Na ufugaji wa nyuki sio kwenye kuhifadhi mikoko tu, lakini katika kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake. Kwa hiyo mradi huu kupitia Umoja wa Ulaya umeona ni muhimu kabisa, na kwa kuangalia mahitaji yao pia, kwa sababu wakati mradi unaanzishwa wawakilishi wao waliomba kabisa kwamba ni bora kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakasaidiwa katika swala la ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo wamepewa mizinga ya kisasa kabisa, vifaa vya kutunzia asali na kukamulia asali ili ubora uweze kuongezeka pia na waweze kupata masoko hata nje ya nchi. Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba hivi vifaa ambavyo wamevipata leo ni vifaa vizuri na vina gharama kubwa. Kwa uchache hivi vifaa vyote kwa ujumla vimegharimu zaidi ya milioni 75. Lakini pia ni vifaa bora ambavyo wanahitaji kuvitunza na kuvitumia kama inavyotakiwa. Na lengo kubwa, kila wakati wanapoviona na wanapovitumia Waone pia ni kwa namna gani wanaweza wakaacha uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti, ukataji wa mikoko, ili kile kipato ambacho walidhani walikuwa wanakipata kwenye kukata miti na kutengeneza mkaa, lakini basi wakiweza kuvitumia vizuri hivi wanaweza wakajiongezea kipato kupitia ufugaji wa nyuki.
Kwa nini wamechagua ufugaji wa nyuki katika mradi huu? Tukumbuke kwamba katika mradi huu watakuwa wakifanya zoezi la urudishaji wa bayoanuai ambayo imepotea katika maeneo ya mikoko ya pwani. Kwa hiyo kuna misitu ya mikoko ambayo imepandwa, na ufugaji wa nyuki ni mradi rafiki wa mazingira, na ni mradi mbali tu na kuwa ni mradi rafiki kwa mazingira, lakini pia ni mradi ambao unawarahisishia wananchi kuweza kupata kipato cha haraka, kipato ambacho hakina athari za moja kwa moja kwenye mazingira. Kupitia mazao ya nyuki yanayoenda kupatikana, asali, nta, chavua. Tunaambiwa ufugaji wa nyuki unatoa pia sumu ya nyuki. Kwa kuna mazao ya nyuki mengi ambayo leo hii imekuwa yakiuzwa kwa gharama kubwa, na tuna imani wanufaika watakapokwenda kuvuna mazao haya watakwenda kujipatia pesa nyingi sana kutokana na shughuli hii ya ufugaji wa nyuki, na kwao itakuwa hamasa pia kuweza kuendelea zaidi ku catch up na kuweza kuupokea mradi wa ufugaji nyuki na kuendelea pale walipoishia, kwa wao wenyewe pia kuongeza idadi ya mzinga na kufanya vizuri zaidi. Kwa matarajio yetu ni makubwa sana kwamba wananchi wamepokea vizuri mradi huu na wameufurahia kwa sababu ni mradi ambao unaenda kuwagusa moja kwa moja. Wito wangu kwa wafugaji wa nyuki na jamii kwa ujumla, wanapopata msaada kama hii kutoka kwa wahisani, iwe ni serikali, iwe ni makampuni, mashirika au mashirika ya kimataifa na wadau binafsi, ni kutunza na kuvienzi vile wanavyopatiwa, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi miradi ambayo inaenda kuhusisha kupatiwa vitu tena ambavyo sio vya mkopo, ni bure. Baadhi ya wananchi wasio waadilifu wamekuwa wakivifuja na kuto kuona maana ya kile wanachopatiwa. Na wakati fulani hii inatokana pia na kuto kuwepo kwa ushirikishi madhubuti tangu awali. Tunakumbuka kuna watu waliwahi kupatiwa neti, lakini wengine walifugia vifaranga vya kuku. Sasa hatutarajii mizinga hii waliopatiwa waende wakahifadhie nguo, tunatarajia iende kafanye kazi iliyokusudiwa, waende wakafugie nyuki ili waweze kupata tija iliyokusudiwa. Na kufanya hivyo, tunaendelea kuwapa moyo na kuwatia moyo na hamasa wahisani kuendelea kujitokeza zaidi na kusapoti, kufadhili jamii zetu ili kuweza kujikwamua kiuchumi kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Kwa matarajio yetu ni kwamba na serikali uzuri wake zoezi hili limeshirikisha pia local government, serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri, wameshiriki kikamilifu kabisa, na tuna imani wao ni jicho pale ambapo hata serikali kuu hatuna uwezo wa kutupia jicho, basi tuna imani serikali za mitaa wana uwezo wa kutupia jicho na kuona yale yanayoendelea huku chini.
Kwa majina anaitwa Rajabu Ali Kipazi, ni mkazi wa Songani Center. Kupokea kwanza, tunashukuru tumepokea kwa ushirikiano mzuri, na tunashukuru sana shirika la chakula duniani FAO, na tumejipanga kwa ajili ya kuiweka mizinga, kuitega ili tuweze kunufaika. Kujipanga, tutachukua nguvu kwa ajili ya kuilinda mizinga, kuitembelea kila baada ya muda ili tuweze kuvuna asali siku zijazo. Changamoto, tulikuwa hatuna vikundi. Kwa hiyo sasa hivi tumejaribu kusajili vikundi ili tuweze kufanya jambo lenye kueleweka. Uzuri zaidi, hawa FAO wameweza kutupa hamasa na tumehamasika, tumejipanga, tumetengeneza vikundi na sasa hivi tuna kikundi imara. Tunategemea kuvuna asali kwa wingi kulingana na nguvu yetu iliyokuwepo, kwa sababu tumejipanga vizuri na tutaiweka mizinga sehemu salama, tutaikagua kila baada ya muda inapotakiwa kukagua mpaka tufike mahala pale muda wa kuvuna ili mambo mengine yaendelee.
Mimi ni Rehema Kambi kwa jina la Mabado Malolosa. Mimi kuanzia leo nashukuru sana kuja ugeni kutoka nchi za nje, mpaka ugeni kutoka wilaya, mpaka ugeni kutoka shirika mbalimbali kuja kutukabidhi sisi nini mfugo la nyuki. Tunashukuru, tunashukuru sana. Tutatunza vizuri Na bado watu tuwe nao pamoja, wasituache. Tutalinda mikoko vizuri na bado waendelee kutufuatilia, wasituache peke yetu. Ili tulicho kuwepo tuna makosa nacho, watueleze hichi una makosa nacho, hichi wekeni sawa, tuwe pamoja. Nadhani zamani ilikuwa hali sio kama sasa. Sasa tunashukuru hali inakuwa mzuri. Mama ametuletea, Bi Samia Suluhu ametuletea mheshimiwa wetu mambo ya kisasa. Tunashukuru kwa kutuletea mambo ya kisasa. Na mifugo ya nyuki tutakwenda kisasa, na vyombo tuloletewa vya kisasa. Zamani tulikuwa bado tuko chini, sasa hivi naona tutakuwa tupo juu.